The Infobuzz.
Rais Yoweri Museveni wa Uganda amekuwa rais wa pili Afrika Mashariki kutoa pole kwa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kwa shambulio alilonusurika kuuawa siku ya Jumamosi wiki iliyopita huko nchini Marekani alipokuwa akihutubia kupitia chama chake cha Republican. Pia rais kutoka Kenya William Ruto alipata nafasi pia ya kutoa salamu za pole kwa Donald Trump licha ya salamu hizo kukosolewa vikali na raia wa nchini Kenya. Nimepata taarifa za jaribio la kuuawa kwa Mheshimiwa Donald Trump Jumamosi Julai 13, 2024 wakati wa mkutano wa kampeni huko Pennsylvania. Kwa niaba ya serikali na watu wa Uganda na kwa niaba yangu binafsi natoa pole za dhati na kutoka moyoni. Huyu alikuwa ni rais kutoka Uganda Yoweri Museveni ambaye pia ametoa salamu za pole kwa aliyekuwa rais wa Marekani, namzungumzia Donald Trump, kwa jaribio ambalo lilitokea wiki iliyopita siku ya Jumamosi Julai 13, 2024, ambayo ilikuwa ni hali manusura tungeweza kumkosa tena Donald Trump. Licha ya hivyo, katika rais kutoka Kenya William Ruto naye pia ametuma salamu za pole kwa Donald Trump licha ya kwamba zimekosolewa vikali sana katika ukurasa wa X na raia wa nchini Kenya baada ya kuona kwamba hakuna haja ya Rais Ruto kutoa salamu za pole kwa rais wa Marekani aliyekuwa rais wa Marekani wakati watu wake wakiendelea kupata tabu na miili ya watu ikiendelea, na huku pia taarifa zikionyesha kuwa kuna baadhi ya watu wanafariki kwa mazingira ya kutatanisha. Hii ni A Digital, kazi yetu ni moja tu, kukupatia updates zote za story ambazo zina trend ikiwa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi kwa siku ya leo lilikuwa ni kuhusiana na Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Amekuwa rais wa pili kwa Afrika Mashariki kutoa salamu za pole kwa Donald Trump. Unaweza pia ukatembelea katika peji zetu zote. Hapa nazungumzia Instagram plus Facebook kwa jina moja tu A Digital. Nenda kule ka like, ka share, ka subscribe, uwe mtu wa kwanza kupata habari zote ambazo zina trend ikiwa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Bye bye until next time. Mimi naitwa Kanivu.